Sio wanaume wote walioko peke yao wanapenda kuwa hivyo. Wanaume wengi hukua wakifundishwa kutoonyesha hisia, na matokeo yake wanabaki kuwa wapweke wa ndani hata wakiwa kwenye mahusiano. Wanapokosa nafasi ya kuzungumza ukweli wao, huzuni yao hubaki kimya. Upweke wa wanaume unahitaji nafasi salama ya kuzungumza, tena bila kuhukumiwa. Lakini lazima ujue, mapenzi pekee hayaondoi upweke wa ndani, lakini uelewa hufungua mlango. Mwanaume inabidi aelewe na ajielewe zaidi ili kuondoa upweke, lakini si mapenzi peke yake. Swali la kujiuliza, je, unamwona mpenzi wako kama mtu mwenye nguvu au moyo uliokimya na wenye kiu ya kusikilizwa? Kama usimdharau mwanaume na wala usimwone ana nguvu sana, na yeye anahitaji kusikilizwa.